Naitwa Milton Adam na tokea MK9, ni CEO wa MK9, na kama unavyoona tumeandaa tukio letu hapa ambao linahusiana na shughuli yetu nzima, kujielezea kwamba sisi shughuli yetu ni nini MK9. MK9 shughuli yetu kubwa ni kufundisha mbwa pamoja na kufundisha vijana jinsi ya kuhandle mbwa pamoja na kufundisha mbwa. Kwa hiyo sisi, mimi ni mkufunzi. Na elimu ambayo ninaweza nikamfundisha kijana na pia vile vile naweza nikamfundisha mbwa. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumeandaa hii show nzima kama unavyoona, lakini katika hii show yetu unavyoona kuna wadhamini ambao nao pia wamesupport MK9 katika swala lao zima tunalolifanya. Na katika hao wadhamini kama unavyoona kuna Chris Boabu kama pale unavyoona, lakini pia vile vile kuna Pablo Shepherd, kuna Resamsa and Games and Moves anahusika na movie na mambo ya game, lakini pia kuna Mwingira Auto Spare Parts anahusika na kuuza vifaa vya pikipiki na spare parts. Lakini pia vile vile kuna Mr. Lubricant ambaye yeye anahusika na Mr. Lubricant and Spare Parts ambaye anauza vifaa vya magari. Ofisi zake ziko Temeke. Kwa hiyo wametusupport katika hili swala zima la hii show ambayo tuko nayo.
Na hii ni event ambayo mara nyingi huwa mnaifanya kila baada ya miaka mingapi, au kila mwaka huwa mnaifanya mwisho wa mwaka, au ndo mara ya kwanza mnafanya?
Events kama hizi huwa tunafanyaga, lakini tunafanyaga kwa kuungana umoja wote wa wafuga mbwa Tanzania. Lakini safari hii ambayo tulikuwa tumeifanya kama MK9 ambako tulikuwa tumeaim kufanya sisi kama sisi, na katika hii show kama unavyoona tulivyofanya, pia tumechinja ng'ombe mmoja ameanguka na mbuzi 6 ameanguka na kuku 50. Lakini pia tumepata nguvu kutoka kwa wadau au unaoona wote wadhamini ni wadau wa mbwa. Wao wakaona hiko kitu tunachokifanya ni kizuri, wakasupport. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumefanya sisi kama sisi, lakini ndio ya kwanza kwa Tanzania kufanyika na watu binafsi. Nyingi huwa tunafanyaga kwa umoja. Lakini pia kwa umoja tuna miaka kama miwili hatujafanya. Kwa hiyo mwaka jana hatujafanya, mwaka huu pia ilikuwa tusifanye, tukaona MK9 tufanye.
Okay, mwaka jana mjafanya, mwaka huu mmefanya.
Mwaka huu ndo tumefanya sisi hapa kama sisi MK9, lakini sio katika umoja wa wafuga mbwa Tanzania.
Okay, na lengo kuu wakati mnaanzisha MK Dog Walk ilikuwa ni lini? Wakati mnawaza kuanzisha hii event, na ni mwendelezo, maana yake huwa mnafanya that mpango wenu ni kufanya kila mwaka. Lengo kuu ni lipi?
Ya mpango wetu. Sisi lengo letu kuu cha kwanza ni kuhamasisha watu kuhusiana na mbwa, kwamba watu wengi wana mtazamo mbaya kuhusu mbwa, wanamchukulia mbwa kama ni kiumbe ambaye asiyefaa, asiyeelekezeka, na kuna baadhi ya nchi wanazuia baadhi ya breeds kufuga kama pitbull, Rottweiler, lakini source nzima ni kutokuwa na elimu. Kwa hiyo sisi kwa sababu tuna elimu, tunatamani ile elimu tuisambaze kwa watu wengine, na ndio maana tumefanya show kama hii hapa. Tumealika kila mtu aje ale bure, ili mradi apate kufahamu kwamba mbwa ni kitu gani, mbwa ni rafiki, lakini pia ni mlinzi asiyekula rushwa. Na kama unavyomuona huyu mbwa amekaa hapa, hajakusumbua wewe wala hawasumbui cameraman pale. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuhamasisha.
Na event kubwa ambayo inafanyika ni kutembea na mbwa barabarani, na lengo hasa ni lipi? Yaani mnapotembea nao barabarani, mfano zile movement, yani maana yake ni kitu gani ambacho mnawafundisha mbwa ama watu wengine pia ambao wanawatazama?
Cha kwanza ambacho labda tunafundisha mbwa, mbwa unapotembea barabarani kwa pamoja, mbwa wengine wanakuwa waoga, hawajazoeana. Ni mbwa kama anaishi peke yake ndani ya nyumba peke yake, hajawahi kukutana na mbwa mwingine wowote, anakuwa na uoga. Anakuwa anaogopa magari, anakuwa anaogopa mbwa wenzie akiwaona. Lakini matukio kama haya hapa yanafanya kwamba mbwa anakuwa sio muoga. Kwa hiyo matukio kama yanafanya mbwa anakuwa sio muoga. Lakini pia vile vile hii ni hobby. Umeona, kwa hiyo tumefanya kama maandamano, tumekutana dog lovers, watu ambao tunapenda mbwa. Ndio ulevi wetu. Kwa hiyo tumefanya kama entertainment kwetu sisi. Ndio.
Na show zinalenga nini zile show ambazo mnafanya hapa uwanjani?
Show ambazo tunazo, hey, stay. Show ambazo tunalenga hapa barabarani zinalenga, kuna obedience itafanyika, mbwa ataonekana wakicheza mpira, watu wengi hawajui mbwa kama anacheza mpira, tutaonyesha hapa mbwa akicheza mpira, stay. Wataonyesha mbwa akicheza mpira, umeona. Lakini pia vile vile tutaonyesha mbwa akiruka viunzi, mbwa akitulia sehemu moja, mbwa anaweza kaambiwa kwenye sofa kama vile ulivyoona pale, ataambiwa akae na atatulia, asilete bughudha aina yoyote. Kwa hiyo itafanyika michezo hapa itakayofanyika.
Na lengo ni kama mazoezi.
Ya, ni mazoezi, ni mazoezi.
Okay. Na pengine labda kuna punguzo la bei kwa wateja wenu, kwa sababu sasa hivi tuko mwishoni mwa mwaka na nyie wateja wenu ndo watu ndo umesema watu ambao wamehusika katika kuwasapoti ama ndo kama wadhamini. Mmekutana hapa Dog Lovers, pengine kuna punguzo la bei kwa wateja wenu katika kipindi hiki.
Ya, punguzo la bei lipo. Kama sasa hivi tunafanya punguzo la bei katika ufundishaji mbwa. Mtu akileta mbwa wake tumfundishie, tunafanya asilimia kadhaa tunapunguza. Lakini pia vile mtu akitaka kununua mbwa kutoka kwetu tunafanya punguzo. Kwa hiyo katika huu mwaka lengo letu hilo kupunguza ili kwamba tupate kuwarahisishia watu wengine wapya ambao wanatamani kuwa kama sisi, kufuga mbwa wa kisasa na wao pia wakapata kuwa nao.
Na vipi kuhusiana na jinsi huyu hapa mbwa tayari umekuja naye hapa, lakini kwa jinsi anavyoonekana mtu anaweza akachukulia poa, labda anaonekana ametulia na nini. Vipi kuhusiana na ukali wake? Ni mbwa ambao ni wakali sana au ni ukimwangalia ni kama yuko poa?
Hapana, huyu mbwa ni mkali na huyu ni tunaoita attacking dog. Huyu akikuattack anakuattack mpaka anakuua. Ya, lakini tunamtumia sana kwa patrol work. Na hata sasa hivi anaweza kafanya, nikaonyesha obedience kidogo, kaona ametulia, kalala, na nikamwambia mtu hata kimya kimya pasipo kuongea anaweza akakamata, na hata nikimwambia mtu anaweza akakamata.
Unaweza kumwambia kuataki na akataki, afu kamwambia stop na akastop.
Akastop na akastop, ya.
Unaweza kutest kidogo.
Sasa tukatest, mtu anaweza akaja. Sniper, sit. Hey. High five. Good. Aya, hapa namsakizia. Sniper, attack. Good. Attack. Out. No. Hey. No. Down. Down. Sasa naonyesha kuataki kwa kimya kimya pasipo kuongea. Tulia hapo hapo, cameraman, Arafat, jitenge. Kwa hiyo kama ulivyoona hapo ni sio mzembe, ana uwezo akafanya lolote, na hata kama angekuwa na kuna nguo tutaonyesha hapo baadaye, mtu atakuwa amevaa nguo special, atafanya maajabu, atang'ata na atafanya kila kitu. Kwa hiyo sio kwamba akienda atatishia, huyu akienda na anang'ata na aking'ata kwake anaumiza. Hata ukivaa ile bite suit jino lake linaingia mpaka ndani.
Hamjawahi kupokea kesi ya mtu ya mteja wenu ambaye mmemuuzia mbwa alafu mfika kule mbwa akang'ata labda mtu akaua au akang'ata mtu kimakosa, lakini hamjawahi kupata kesi kama hiyo?
Hapana. Kwa kweli sisi tunafundisha mbwa na mbwa tunapowafundisha wanakuwa wako obedient, na kesi kama hiyo hatujawahi kupata kwa wateja wetu wote. Wote tunafanyaga kuwafuatilia kujua kwamba nini kimeendelea kwao na nini, lakini hatujawahi kupata kesi ya aina yoyote kama hiyo. Lakini tushawahi kukamata tu kwamba mtu anakwambia bwana, mbwa wangu alikamata mwizi, umeona eh? Kwa hiyo na mbwa wangu aliniamsha, nikakutana, nikatoka nje nikakutana na wezi, mbwa wangu alinisaidia kubweka mpaka wezi wakashindwa kuingia. Kwa hiyo matukio kama hayo ndio ambayo yameshawahi kufanyika, lakini sio kudhuru watu wake.